Na muungano wa upinzani utatangaza mgombea wake wa urais katika kipindi cha miezi 3 ijayo.
Kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka amesema hatua hiyo itawezesha muungano huo wa upinzani kuanza kumtangaza kwa umma mgombea wake atakayekabiliana na Rais William Ruto.
Kwenye hotuba yake ya mwisho wa mwaka, Kalonzo amesema muungano wa upinzani utakuwa na shughuli nyingi katika kipindi cha miezi 3 ijayo ya kuwafikia makubaliano kati ya wakuu wa vyama na kuwezesha kupatikana kwa mgombea wa urais.
By the first quarter of 2026, the name of a presidential candidate will be made known to Kenyans. I think it's only fair that we work in that direction. And I want to say that I personally do everything possible to hold our team together.
Bila kutaja tarehe maalum, kiongozi huyo wa chama cha Wiper amesema mara tu watakapokubaliana atakayepeperusha bendera ya upinzani wataanza kampeni ya kufahamisha umma kuhusu mgombea wake.
You know, when you're dealing with coalition building, you cannot be that explicit unless we have all sat and said, this is it. But generally, there's that agreement within the first quarter. We should get the country our flag bearer.
Kalonzo wakati huo huo ameonya dhidi ya shinikizo la kurekebisha katiba, akidai huenda ni njama ya utawala wa Kenya Kwanza ya kuvuruga nchi.
6 ballots, and you want to add other ballots to make it 10? Where in the world has that happened? I must tell them, we do not even have in place a referendum law. Let Parliament deal with that first.
Kalonzo alikosoa sifa ya serikali akimtaka Rais Ruto kushughulikia gharama ya juu ya maisha mara moja na mapungufu yaliyoko katika sekta ya elimu.
Let us speak honestly about where we are and what is the state of our nation, of which the evidence is damning and it comes from Kenyans themselves.
John Jacob Kuria, Darubini.